Kwa majina naitwa Mike Makarina. Nilisema mimi ni mtetezi wa haki na mtetezi wa kila mtu duniani. Mimi leo hii nimekuja kwa sababu kuna mambo ya watu kama watatu naona wanataka kuangusha serikali ya William Samoei Ruto. Mtu wa kwanza ni huyu mkubwa anasimamia traffic hapa, anaitwa Joseph Chirichiri. Joseph Chirichiri ndiye anasimamia traffic katika Nairobi hii. Na Joseph Chirichiri ni mwizi na ni mkubwa wa serikali. Alikuwa ameshtakiwa mpaka na maaskari, na nataka kuambia mkubwa ya anti-corruption Kenya. Nimeongea na yeye, anajua hiyo case na nimemtumia case. Na mkubwa ya traffic 1 Nairobi, ile kazi anafanya, ako na vijana, ako na wasichana, kuna ile anaitwa Kaindi, kuna anaitwa Mpesa, kuna mwenye anaitwa Ndamares. Au ameweka vijana 10 wenye wanasimamiwa na Nele Kibet. Nele Kibet ni inspector, yani anaitwa traffic 10. Yani yeye wao ni grupu ya kuchukua pesa wakindanganya, hiyo inapelekewa president, ingine inapelekewa Kanja, ingine inapelekewa mkubwa ya NSIS, ingine inapelekewa Murkomen. Mbati Murkomen amekataa. Mkubwa ya anti-corruption hajui kitu kama hiyo. Kanja hajui kitu kama hiyo. Kwa hivyo nataka kuambia wakubwa wetu wa security, kuna shida kwa traffic. Saa hii mfanyikazi yoyote, mtu wa matatu analia Nairobi hii. Ukienda kwa askari wa traffic wanalia. Saa hii nitawapea namba na ndio akatae. Hii namba ndio nataka ichunguzwe, na naomba Amin. Amin, saa hii kazi ile mnafanya ni kazi ya kusaidia Wakenya wakitoa habari zao. Mimi ndio nilisema nitakuwa mzalendo wa kwanza kukufa kutetea Wakenya. Hii namba 070116300373. Hiyo ndio any traffic commander anafaa atume pesa hapo. Ile pesa ingine inaenda kwa Nelly Kibet. Nelly ndiye anasunguka, anasomea mpaka askari. Wa askari, kama hujaandikisha gari uwe na receipt. Badala kesi iende kotini, inapewa Nelly. Nelly ndiye anapewa, anaenda anapea mkubwa, inakansuliwa. Yaani wao ndio wamekuwa koti siku hizi. Nataka kuomba Kanja hivi. Nataka kuomba Kanja na viongozi wote, na hata Murkomen nataka kuomba kama CS. Huyo mtu atolewe Nairobi kwa sababu ile maandamano itakuwa ya watu wa matatu, kwa sababu wanaibiwa. Mnaharibia president jina usiku na mchana, president anang'ang'ana. Na mimi nilisema hii serikali nitaisupport kwa sababu nimesha gundua corruption iko na watu. Na hata askari nataka mkubwa ya anti-corruption. Tuliongea na wewe, fanya ima. Ujue hata askari, ita askari kiziri, watakuambia vile wanaumia. Hizi namba singepata kama sina maaskari. Hizi namba nimepata kupitia askari. Huyu mtu alikuwa amestakiwa mwezi uliopita. Ameenda akachange ile namba yenye alikuwa amestakiwa kwa anti-corruption, akafungua zingine. Why? Hata kama yeye ni mkubwa wa traffic katika Nairobi, kwa nini aibia watu? Juu jana mimi naumwa kwa sababu ya kukuja hapa, mlemavu anaitizwa 30,000. Yaani mlemavu ako na kagari kidogo, ameshikwa, analipishwa 30,000 na mtu anakula na hana adabu. Alafu anakunywa na huyu mchichana. Huyu mchichana ni askari, anaitwa Nelly. Nelly, wewe nilikuuliza swali jana. Kwa nini mlemavu akulipe wewe badala aende kotini? Yaani askari, nataka wakubwa wanielewe. Askari wa traffic asipoandikia gari 5, kuwe na karatasi ile ya kustaki gari 5, anatolewa, anapigwa transfer, anaanza kudhiritaniwa. Na huyu Joseph Chirichiri ndio komanda, ndio mtu wao yule anasimamia traffic hapa Nairobi. Hakuna mtu amjui. Sasa askari italazimu asitaki gari hata haina makosa, ndio kama hiyo ya mlemavu. Ya mlemavu kutokuwa na stika na yeye ndiye iko na kila kitu, unamstaki kwa nini? Tuliwapea 30,000. Si mlikula 30,000 na iliwekwa kwa hii namba. Nataka kuomba mkubwa ya anti-corruption, hiyo pesa tuliweka kwa hii namba na hiyo karatasi ilikansoliwa na akaambiwa hakuna kesi kotini. Kwa hivyo nataka kuomba huyu Joseph Chirichiri kutoka Keso, niombe Kanja, niombe wakubwa wote wa serikali waangalie hapo. Ya namba 2, askari yoyote yule ako hapa Nairobi, uko na haki hata wewe ya kulalamika. Watu wa matatu wamelalamika kwangu, message zimejaa kwa sababu ya mtu anajiita mkubwa wa traffic 1. Traffic 1 takataka hiyo. Watoka hapo. Tutakutoa. Na president hajawahi itiza pesa ya matatu. Nataka kuambia Wakenya, president, deputy president haitizangi pesa ya matatu. Huyo ni mwizi, yule ataitiza ajua hakuna president anapewa. Kanja namjua mimi.
Hawezi itiza pesa matatu. Hata huyu anasema Munande wa kwao hakuna. Hakuna mtu wa kwao, askari ni askari. Ati unasema serikali ni ya Wanande. Ndugu wewe, serikali ni ya Wakenya, si ya Wanande. Na nataka kusupport kitu moja. Kwa serikali yetu nataka kuambia Justin Muturi, unafaa utoke mara moja. Ile msahara umekula kama serikali haifanyi kazi, ina adapt watu, wewe turudishie msahara. Kwa sababu wakati unapiga mkubwa wa NSIS kutoka Nuru aje achukue hiyo uongozi, tulikuwa tunapigwa left right left right na Alisababu. Umemuuliza kwa nini mtoto wako alikuwa amepigwa? Kama mtoto wako anahusiana na Alisababu, watanyoroshwa. Na nataka kuambia Sudi asanti. Saa ingine huwa na support Sudi. Gachagua alikuwa anataka kupindua serikali, na hata huko kwake au anaangaliwa vizuri. Na niambie aje usitizwe na Gachagua, kaa ukimumonitor. Kaa ukimumonitor alikuwa ndio. Na mtu amewahi shika bunduki si mtu wa kuchezea. Kwa sababu Kenya tunataka tuwe na amani. Kutoka huyu jamaa achukue hii serikali. Unasema Waria si mzuri, si mzuri aje? Yeye ndiye anasikia lugha ya wale maandui. Na mtoto wako kama anaongea na maandui, usiwekelee president. Hata mimi mtoto wangu kama anaongea na maandui, wanaongea lugha ya kupiga serikali. Kutoka achukue anasikia lugha ya hao watu. Kutoka achukue amejua intelligent ya kufinya kidole. Nataka kuambia Justin Muturi, funza watoto wako tabia mzuri, funza watoto wako vile unafaa. Huwezi kuwa wewe unakula mshahara kwa serikali na watoto wako nao wamekuwa corrupt kama huyo askari ama kama wewe. Kama wewe ni mwanaume rudisha pesa ile mshahara umekula. Kama wewe ni mwanaume peana pesa. Na Gachagua na wewe, yani kufuata Gachagua ni kama kufuata gari haina kichwa. Gachagua hata koti ijaamua yeye ni nani. Gachagua alisema atakuwa na chama, atakuwa na launch chama Januari. Sasa tuko mwezi wa pili, ame launch. Gachagua akasema affordable house, hiyo ni manifesto yenu. Gachagua wewe usifikirie Wakenya ni wajinga. Hiyo ni manifesto muli launch, na ile manifesto muli launch ndio Wakenya waliwapigia kura. Wewe na Ruto na Kindiki. Siku hizi mimi ni namba 2, naongea with command. Nachunga Ruto sawa sawa kabisa. Kwa sababu bottom up ilianza Meru. Kale kana umauma kaumwe. Bottom up tulichaguliwa CS hana kiatu, anaitwa Eric Mugaa, ako kwa serikali. Mama akafukuzwa na anaitwa Manda Mukawera Mwangaza, akakataliwa na Wameru na hawa matajiri wa Meru akina Kiraitu. Bottom up Ruto akakataa, akasema mama akae kwa serikali. Bottom up ikakuja ikachukua Kindiki, mtoto mpole, akakuwa deputy president. Bottom up imeanza Meru. Mimi sitaki kujua kitu ingine. Ruto, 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 na nitachunga hii serikali kwa vyovyote vile. Muturi toka kwa serikali. Na nataka kuambia aji, Muturi akicheza zunguza yeye. Hiyo 4 bilioni alikuwa anataka ya serikali, ambieni watu. Mtu hawezi kuwa anataka kuibia serikali ukimshika akuchite. Wajua Nuru nani mkubwa wa intelligence si mkora. Ukikuja hapa kwa Kanja ni mafuta. Ukikuja kwa Masengeli wote ni watu wetu, watoto wale wanasimamia serikali za hii iko sawa. Kitu naomba tu kwa serikali, Kinoti arudishwe kwa kazi kwa sababu alikuwa mchapakazi. Former DCI alikuwa mchapakazi, hata kama hata rundi kwa ofisi ya Amini, arundi kwa serikali mahali kama vile akina Muhoro, vile wale wengine waliwekwa vizuri, kwa sababu alifanya kazi. Asanteni, Mungu awabariki, na tutapambana. Mapambano inaanza. Former president alikuwa rafiki yangu sana, Uhuru. Wewe watu wako wote uliwaacha kwa mawe. Wale walikuwa wanakuletea kakitu uliwaingiza kwa serikali. Kama ungekuwa unahurumia Gen Z, haungesema Kabogo aingie kwa serikali, haungesema nani Mutahi Kagwe aingie kwa serikali, haungesema governor, former governor wa Nakuru aingie kwa serikali. Ungeweka mmoja wa Gen Z hapo tuone wewe uko na upendo. Ruto ndiye alituonyesha upendo kuchukua Eric Mugaa. Wewe hauna upendo, na kama unataka wapigania haki yao, hii masamba mtu anaenda mpaka anachoka macho, tukatia hatuna mahali ya kuishi. Usisimbe, usisimbe hiyo, wewe ni baba yetu. Hatutaki kuingilia, wewe ni baba yetu, lakini komeza, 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 komeza. Watu wameumia juu yako. Tulikupigania 100 kwa 100. Na wewe unataka kuleta shinda 100 kwa 100. Wacha. Wacha tuchunge hii serikali. Iko na ndugu yako Kindiki, iko na brother yako Ruto. Aso wewe president, former president, kumbuka sisi tulikupigia kura miaka yote. Sasa ujue yule mtoto ako pale ni ndugu yako Kindiki. Ukiongea maongeo Kwanza huo unamuita, unamwambia kuna makosa kama ndugu yako. Yeye hajawahi kukutusi bila Gachagua alikutusi, yeye hajawahi kuongeleza vibaya bila Gachagua alikuongeleza. Ruto hajawahi kukutusi. Ulikuwa unamuita mwizi na yeye anakujibu kisiasa, lakini Gachagua alienda personal mpaka akatusi mama yako, ile ilituuma na nimeishi kukupigania. Kwa hivyo usitake hii serikali iharibike saa ile walemavu wameanza kuonekana wasaidike. Asante, na tutaendelea kuchunga serikali ya Samoei William Ruto. Na naambia Esundi, endelea kupigania serikali. Tule tunaongea ni tule tunapinga huko. Sasa wewe unaweza ambiwa Ruto ashindane na Kalonzo? Za Gachagua, unafikiri kabisa kabisa ukipewa Ruto utamuweza? Juu ndiye alikupea uwe running mate, ulikuwa unalia. Kiti ilikuwa ya Kindiki, ulikuwa unalia na Kindiki amepewa. Kitu ile najua Ruto hawezi shindwa kupeana IEBC, na hiyo ni game plan ya Ruto. Gachagua yeye anaropoka huko, naye Ruto ako na game plan. Unasikia IEBC hata asipoipeana ni game plan yake ya 2027. Na wewe ni mjinga unapeana kandi zako zote. Hakuna kandi hata moja Ruto amewahi wapea. Na nataka kuuliza Wakenya, ni Kalonzo, ni huyu anashinda na watu, anaita watu wa Jubilee Nairobi, wanaenda wanakula mchele. Gachagua anaita watu wa Jubilee hapa wanakula mchele, wamelipa gari, watoto wamenunua mpaka mbuzi, wanarudi hata tumafuta uwezi wawekea. Wewe agent utaweza kulipa? Ni Kalonzo mwenye ananunua maji mbili anaficha moja kwa mfuko, ndiye atashindana na Ruto kiti ya president. Kama ni kuota watu wanaota sijui, lakini ile kitu najua 2027 kama uko na ujanja, jaribu ujitafutie mahali utafanyia kazi kwa serikali ya William Ruto na Profesa Abraham Kithure Kindiki, mtoto wa Meru. Usikanize Mount Kenya aje? Jana alikuwa wapi? Jana Kindiki ameshinda Mount Kenya, leo ameshinda Mount Kenya. Ameingia hajakuwa na miezi ngapi? Saa hii ndio ako na miezi, anaelekea miezi mbili. Na yule mtu anajua mafikiria ya wakulima. Wanataka mali yao wapewe, wafanyiwe kazi, hawataki hiyo ingine. Na hata hakuna mtu ako na idea ya Gachagua. Watu wakitaka kujua ukweli, lakini Kindiki nikwambie, kuunite MP si kazi. Nani anakuambia hao MP watarudi? Nataka kuambia 99.9 MP wataenda nyumbani, wale watachaguliwa ni wengine. Tumeona vinyang'anyiro mingi uchaguzi. Ikikuja wale walikuwa wanaenda, wengine wanaingia. Na kitu nataka kuambia Kindiki, endelea mosmos. Wakikuyu na Wameru ni kitu moja, ni our cousins. Gachagua home ana hata kitu ya kukula, mchele bila maji ndio anapea watu.
Ambia Ndindi Nyoro kitu.
Ndindi Nyoro, wewe ni kijana mdogo, wewe ni mtoto ambaye tunategemea. Wacha kujifanya hiyo mambo unafunzwa hiyo. Toka kuongea lugha ya nyumbani, kuja ongea Kizungu, umesomea Kizungu. Kuja ongea lugha ile inaongewa na wengine Kenya. Ongea hata Kimaasai tukutambue, lakini hiyo unafunzwa hapo, achana na hiyo. Na mimi nakuomba kama ndugu yangu, usiharibu maisha yako na siasa nduni. Toka tukae pamoja. Kunyamaza kwako ni mazuri yetu kama walemavu. Ndindi Nyoro, wewe ni best yangu. Rudi kwa Ruto. Asante.